Karibu Tuzo Online.
Yes, karibu sana wananchi, wanaita huu ni usiku wa kisasi. Ni mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ya NBC, ambapo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa Yanga anamkaribisha Ihefu, mchezo ambao walikutana mara ya mwisho kule kwenye mashamba ya walima mchele Mbarali mkoani Mbeya. Ihefu ndio ilikuwa timu ya kwanza kabisa kuvuruga rekodi ya unbeaten ya Yanga ambao walikuwa wanatamani kufika unbeaten 50 na Ihefu akaharibu shughuli ile baada ya kupata ushindi wa mabao 2-1. Leo itakuwaje? Deni litalipwa ama itakuwa tofauti na hali ilivyo hivi sasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa?
Atafunga. Ila naamini leo akianza mechi ya leo akavaa uzi wa Yanga akaingia uwanjani kwenda kuitumikia Yanga atafunga.
Kuna mwingine mpya ambaye wamemsajili kutoka pale nchini Mali. Unaona kabisa anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga.
Halina shaka kwa sababu Yanga misimu iliyopita nyuma tulikuwa tunaingiza wachezaji wengi, tunaondoa wachezaji wengi. Kwa msimu ulioisha tumeongeza wachezaji watano, wachezaji wa kimataifa. Na msimu dirisha dogo hili tumeongeza wachezaji wanne, Mudasiri, huyo Mali na Musonda na Mudasiri. Haya. Ina maana kuna baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa bado tuna tatizo nayo. Beki wakati ambaye ndo ameshapatikana. Kwa hiyo beki wakati anapokuja huyo atasaidiana na Jobu. Alafu Bangala atarudi kwenye nafasi yake namba 6. Ndio shida tuliokuwa nayo hiyo.
Unamshauri nini sasa za Mwamnyeto baada ya kujisajiliwa huyu Mwamnyeto pale namba tena ndio timu ya maji tena? Unamshauri nini?
Namba sio ya maji temaji. Yeye ni mchezaji. Inatakiwa apambane, apambane, apiganie namba. Ina maana akipambana, akijitambua, akijielewa kwamba mimi mchezaji, kuna wachezaji wamenizidi, ninafanyaje ili niwazidi wale, ili mwalimu anipe nafasi. Natakiwa apambane kwenye mazoezi na ajitume tu, hamna tatizo.
Leo mchezo kwanza, unaiona Yanga kupata matokeo makubwa zaidi ya kule Mbarali?
Yaani kwenye mpira kwenye mchezo wa soka hatuwezi kusema kwa sababu Yanga tuko vizuri kila sehemu tutawafunga 7 au 8 au 10. Hapana, mpira uko hivyo. Mpira unaweza ukaja na staili yoyote. Tunaweza tukapata matokeo goli 1 au goli 2 au tukasuluhu au tukafungwa. Inategemea mwalimu kikosi gani atakitumia, wachezaji gani atawatumia ambaye kwa kuanza mechi, na inshallah Mwenyezi Mungu akijali tutapata matokeo kwa sababu wana Yanga wote. Ili tufurahi zaidi, inatakiwa hii mechi tupate matokeo.
Mpinzani wako, taarifa za kusajili wachezaji umezipata?
Nimezipata kuna baadhi ya wachezaji ambao walioongeza.
Kwa wewe binafsi tu wameramba dume au wameingia choo cha kike?
Inategemea mchezaji kutoka hapa kwenda huku, usajili ni kamari. Kwa hiyo unaweza ukapatia au ukakosea. Kwa hiyo wachezaji wote waliochukua EF kuja kuongeza nguvu sio wachezaji wabaya, ni wachezaji wazuri. Kama wakiperform watawasaidia, watawatoa nafasi waliokuwepo kwenda nafasi nyingine.
Mtani wako Simba, yeye amesajili majembe mawili na leo ameongeza jembe lingine kutoka pale visiwani Zanzibar. Jean Baleke ni forward hatari, anaupiga mwingi na anajua kushinda. Wanasema kwamba mpinzani ujiandae. Haya ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Simba.
Afisa habari wa Simba mimi simlaumu. Simlaumu, kwanza nampongeza kwa hicho anachokifanya. Yeye kazi yake kuongea, ndo kazi iliyompeleka Simba. Akikaa kimya hawezi kupata maisha yake pale. Kwa hiyo ni kazi yake ya mpira. Ili ajulikane anafanya kazi, lazima achukue habari, azungumze kwenye media, watu wamuelewe kwamba nini anazungumza. Kwa hiyo msemaji wa klabu kazi yake ni kuisemea klabu.
Anasema kwamba wao wako Dubai, nyie mpo huku Dar es Salaam, mpo Kigamboni, hamna hela.
Hizo tumeshazoea mambo hayo kwamba wao walienda Morocco, sijui walienda Misri, sawa. Yanga tukabaki pale pale Avic Town pale. Lakini matokeo yake unayaona. Matokeo tunayapata uwanjani na timu yetu iko vizuri. Kwa hiyo sisi hatuna shaka hata wao waende Brazil, sisi tutabaki Dar es Salaam.
Lakini unasema kwamba msimu huu unayeanza leo, ambaye leo mnacheza na Ihefu, wao wanacheza na Mbeya City, kwamba wanarudi kivingine.
Sasa palipofikia sasa hivi mimi sina shida. Simba hata akishinda goli 1000 katika mechi moja, mimi nashinda goli moja tu, lazima nichafue hali ya hewa.
Pointi tatu muhimu.
Pointi tatu muhimu kwa sababu goli 100 zitakuwa hazina faida au goli 10 hazina faida.
Lakini mwisho wa siku pointi mkilingana, magoli na faida.
Sasa pointi tunalingana kwa staili gani? Yeye anashinda, mimi nashinda. Yeye anashinda 7, mimi nashinda 1. Akishinda 7 na fly sasa hivi, nikishinda goli moja hali ya hewa inachafuka. Wanakasirika, wananuna, wanachukia. Wewe umeshinda 7, mwenzako ameshinda goli moja, unachukia nini?
Wanasema kwamba pointi 3 zipo kwako,
Mpira wa Simba na Yanga kwa mimi ninavyoujua na ninavyouelewa, mimi sizungumzi sana na simalizi maneno kwa sababu mpira wa Simba na Yanga unaeleweka mazingira yake. Unakuwa dakika 90. Wakiwini wao kutufunga sawa, tukiwini sisi kuwafunga sawa, ndio itakuwa advantage kwetu, ndio wanatukabidhi ubingwa tena tukiwafunga.
na wamesema wana kila sababu.
Hata mechi ya kwanza alizungumza hayo maneno. Msimu ule uliotoka tumeenda Mwanza akazungumza. Kisasi tusiwakosa huku, kisasi tumeenda kwetu tumewafunga. Wakahamia kwa George Mpole. Furaha yetu George Mpole achukue kiatu. Mimi nilijua watasema furaha yetu mchezaji wetu achukue kiatu, kumbe wanazungumza timu nyingine. Umeona? Kwa hiyo hayo maneno na nimeyasikia na nawasikia, hilo halina shaka. Ina maana wao hata kama wakitufunga bado ni pointi zitakuwa bado ziko pale pale, bado 3. Kwa hiyo haina shida.
Kabla ya usajili kufungwa siku ya kuamkia hii leo, kwenye kurasa wa Instagram wa Feisal ameweza kupost video ka clip cha video kinamuonesha Simba akiwa anaunguruma na akiwa anatembea. Kwa habari zilizokuwa chini ya kapeti, huenda dirisha kubwa mwezi wa 12 ukifika, Feisal anarudi kwa upande wa pili ambao ni Simba. Maneno mengi sana yamezungumzwa huko mtandaoni, wengi wamemtukana, wengi wamemdharau. Wewe kwako hili limekugusa vipi?
Kwa mimi, kwa swala la Feisal, kwanza lazima nizungumze ukweli. Feisal ni mchezaji wetu, tunampenda sana, katufanyia makubwa, ni mchezaji kioo kwa Tanzania. Midfield ya ndani kwa nafasi anaocheza Feisal hakuna kama Feisal. Ila wengine wote utobaki ni ushabiki. Ila kwa Feisal ni mchezaji mzuri. Kuondoka Yanga bado tuna pengo. Asikwambie mtu kirahisi kwamba eti Feisal ataondoka, kuna Mudasi, sijui kuna fulani, sijui kuna nani. Sawa, wale wote ni wachezaji, lakini kila mchezaji ana ubora wake na ana nafasi yake. Kwa Feisal tayari alisha prove na alishapata namba ya moja kwa moja Yanga Afrika. Kwa hiyo hili lililokuwepo, Feisal kama atarudi Yanga tena, sawa, atarudi, lakini atakuwa sio yule tuliomzoea, kwa sababu atakuwa na mambo mengi kichwani yanamzonga.
Mliyemzoea.
Sawa. Kwa hiyo kwa mimi mtazamo wangu, tofauti ziishe, mazingira yote yaishe. Feisal kwa mimi sikuhitaji tena nimuone anavaa jezi uzi wa Yanga, kwa sababu tayari kashabadilika roho.
Wewe kama akienda Simba fresh.
Akienda Simba hilo si kazi yake, mimi siwezi kumzuia. Yale ni mapenzi yake, amechagua mwenyewe kwenda wapi kuna mfaa kuliko kwa na maslahi. Wenda Simba au Azam au klabu yoyote kuna maslahi makubwa zaidi ya Yanga, maanake kuna maisha baada ya mpira. Kwa hiyo mwache afanye maamuzi anahitaji mwenyewe.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho, wana Yanga tujae uwanjani.